Nisiwadanganye kitu kimoja. Nadhani sisi sote tunaelewa kwamba David ni mtu ambaye atakuwa pia naye ana mitikasi mingi kama mimi kwa level yangu ninavyoonekana na mitikasi mingi, kuna watu hawanipati kirahisi, ndio kutokana na ratiba zangu. Hata Davido tulivyoongea, nilikutana naye kwake tukaongea tukafanyaje, yeye ile siku kesho anaenda zake usiku ule ule akanatoka naenda Ghana, mimi narudi Bongo ili niende zangu South. Kwa hata yeye mwenyewe alilalamika kusikia kwamba unaenda we, upo tangu lini? Mwambie nina wiki 3 hapa sijaonana na wewe mzee. Kweli hivi na hivi na hivi safi. Upo mpaka lini? Naondoka kesho. Na mimi naenda Ghana. Tulipoishia hapo tunaendelea kuongea, tuna vitu kama hivyo, lakini panapo majaliwa kitu kikipaswa kutokea lazima kitokee na Mwenyezi Mungu atujalie. Waislamu ndugu zangu wanasema inshallah, Mwenyezi Mungu atajalia. Nimepata nondo moja kubwa zaidi kuliko zote. Nimepata nyingi, lakini mojawapo ni kwamba nimegundua wenzetu wanapotaka kufika ndipo wanapokwenda. Kwa maana gani? Ina maana mimi nataka nisikike Nigeria. Ina maana mimi nikiwa naachia kazi yangu au kazi zangu, mara nyingi kati ya muda wangu napaswa kuwepo Nigeria ili niweze kutengeneza connection ya moja kwa moja na mashabiki ambao nataka niwakute Nigeria. Ndio maana wao pia hawakai nchini, mara nyingi wako zao UK, Marekani, wanapotaka kufika wanaenda kutengeneza kambi. Kwa sisi pia tuweze kujifunza mfumo wa kwamba tukishamaliza na media zetu, ile wiki ya kwanza labda tumemaliza media Bongo, tunatoka hapa tunaenda tukajikite tena kwenye media za sehemu ambazo tunataka tufike. Aidha ni Uingereza, Nigeria, Uganda, popote pale. Sio lazima iwe Ulaya, kutokana na malengo ya kila mmoja. Lakini hilo ni kubwa ambalo nimeliona, na ni sababu hata wote nilipozungumza nao kila mmoja ana ratiba ya kutoka. Na anakwambia huo labda ile ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Sijui nakumbuka mwezi wa pili labda ilikuwa hayupo mpaka mwezi wa 12. Kwa sababu wao nao kama Wachaga, ndugu zetu Wachaga noma sana. Mwezi wa 12 wa Nigeria wasanii wote wanakuwa nyumbani, wote wanarudi. Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni kipindi cha mapati tu. Wenyewe wanaitaga Dirty December. Yes. Yeah, which Mungu akijalia mwaka huu nitakuwepo pale kuwakilisha Bongo Land. Amen.